Yuboxtv.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuvuna alama tatu hizi, zilikuwa ni muhimu sana kwa ajili ya kuanza vizuri mwezi wetu huu wa 10 ambao una vitu vingi ndani ya mwezi huu, lakini vile vile ulikuwa na ushindi muhimu kwa ajili ya kuonesha progress ya timu yetu. Ni ushindi ambao tumeuhitaji sana. Tumejiandaa kwa muda mrefu kwa ajili ya kuja kushinda mechi hii. Kambi ambayo tuliweka visiwani Zanzibar ilikuwa ni mahususi kwa ajili ya mechi hii. Mechi za kirafiki ambazo tumecheza ilikuwa ni mahususi kwa ajili ya mechi hii. Kwa hiyo maandalizi yote makubwa ambayo tumeyafanya, tulitarajia kupata matokeo makubwa vile vile katika mchezo wa leo, na imetulipa. Tumepata matokeo mazuri, mpira mkubwa, ushindi mzuri. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini wakina Pep Guardiola wote hii leo wameshinda.
Okay, labda kwa sababu pia ulisomea ukocha, uchambue lile goli la Moses Phiri. Watu wengi walikuwa wakiangalia pale namna gani anaweza kupachika bao na akapachika.
Ya, unajua Moses Phiri bwana, magoli yake kila siku yanabadilika badilika. Hii ya leo amepiga shuti la umbali mrefu hapa na Chalinze. Ni long range. Golikipa wa Dodoma Jiji ameruka lakini hola. Kwa hiyo ile nyakati ambayo unategemea Phiri angepiga chenga, Moses Phiri anaamua kushuti. Nyakati ambayo ungetegemea shoot Phiri atashoot, yeye anapiga chenga. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye anabadilika badilika kutokana na ubora wake, na ndio maana sisi kama Simba tunamuita General Moses Phiri.
Goli lenu la kwanza kupitia Instagram page yenu ambayo ina wafuasi wengi katika klabu za hapa nyumbani Tanzania na upande huu wa Afrika Mashariki, tumeona kwamba mmemshukuru sana Abdalla Shaibu Ninja. Kuna nini hapa?
Hatujamshukuru. Imeandikwa kwamba ni on goal, amejiweka mwenyewe Abdallah Shaibu Ninja. Ukipigwa pressure, ukipelekewa pumzi ya moto, lazima ujifunge.
Haina uhusiano na labda kwa sababu aliwahi kuwa kwa watani zenu Young Africa.
Haina uhusiano wote tena. Wangetegemea angekaza zaidi kwa sababu ana damu ya upande wa pili, lakini ni pumzi ya moto ndio ambayo imemchanganya akajiweka, na hajaanza kujifunga leo, labda kuweka sawa sawa, hajaanza kujifunga leo. Ukimpelekea pumzi ya moto lazima.
Okay, labda Mission Oktoba inaendeaje sasa kutoka hapa?
Mission Oktoba tumeianza vema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumechukua 3, bado 9 ziko mbele yetu, lakini hizo 9 za mbele kwa hivi sasa tumeziacha kando. Tunajikita zaidi kwenye mission ya pili ambayo ni mission group stage, kuhakikisha kwamba tunamnyoa Primeiro de Agosto kwao na Dar es Salaam ili tuweze kuingia hatua ya makundi. Wanasimba wanasubiri kwa hamu kuiona Simba yao inaingia hatua ya makundi. Michuano ya kimataifa ndo wanasimba wanapenda kuiona timu yao huko. Ndo wanasimba wanapenda kuenjoy. Leo umepishana na Al Ahly, kesho umepishana na Mazembe, kesho kutwa umepishana na nani? Ndo wanasimba wanapenda kuona timu yao ikishiriki michuano hiyo. Kwa hiyo akili yetu kwa sasa inawaza zaidi mechi yetu ya Primeiro de Agosto Angola, tukafanye balaa, alafu turudi nyumbani hapa Benjamin Mkapa, tuje tumalizie shughuli, tuingie group stage. Tukimaliza na shughuli za group stage, sasa tunaelekea kwenye kutafuta points 9 ambazo zimesalia kwa mwezi Oktoba. Tarehe 23 na kwenda kumpitishia mtu wembe, tarehe 27 na kwenda kupiga pale, na tarehe 30 tunakwenda kula miwa. Basi watu wale, imekamilika.
Mission Oktoba hiyo. Labda kwa kutamatisha, labda zungumza na mashabiki wa Simba ambao wanatamani kusikia kuhusiana na Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene.
Pep Guardiola, Juma Mgunda, tangu ameingia Simba Sports Club, Simba haijawahi kuruhusu hata bao. Na Juma Mgunda alikuwa ni mshambuliaji, enzake anacheza. Na ni mshambuliaji wa maana, alikuwa mshambuliaji hatari, ana balaa. Sasa anafahamu namna ya kuwafundisha mabeki kutengeneza ulinzi uliokuwa imara. Kwa hiyo ukimwangalia Kennedy Wilson Juma amebadilika sana hivi sasa. Anachukua, anazima, anaondoka. Ukimwangalia Joash Onyango yuko very superb. Hapo bado kuna Inonga Baka nje, hapo bado kuna Mohamed Ouattara nje. Balaa ni zito nje kuliko balaa nyingine. Kwa hiyo Juma Mgunda ameisuka safu ya ulinzi ya Simba kwenye ubora wa hali ya juu. Katikati ukimtazama Jonas Mkude amezaliwa upya. Muzamil Yassin ndo balaa lake halina mfano. Ukija mbele sasa ndo kuna hatari zaidi. Watu wanapishana tu kule, huku Kibu, huku Chama, huku Phiri. Hapo sasa Sakho hayupo, Banda kaumia na Okra hayupo. Simba yenyewe Mgunda na hatari yule.